You are blessed today and you want to forget God.
Acha yeye. Umebarikiwa leo na unataka kumsahau Mungu.
God will forget you.
Mungu atakusahau pia.
Remember your testimony.
Hebu kumbuka ushuhuda wako.
Who were you before?
Wewe ulikuwa nani hapo nyuma?
If you can think where you are come from,
Kama utajaribu kutafakari kule ambako umetoka, unaweza ukalia na unaweza ukajiuliza wewe mwenyewe, mimi ni nani?
you can cry and you can ask yourself, whom am I? Thursday, the day when we closed our college,
Siku ya Alhamisi, siku ambayo tulifunga chuo chetu,
it was evening.
ilikuwa ni jioni.
I was with my brother.
Nilikuwa niko na ndugu yangu,
We decided to come here as we were invited.
tukakubaliana kuja mahali hapa kama ambavyo tulikuwa tumealikwa,
But it was a process of God.
lakini ulikuwa ni mpango wa kimungu.
Instead of going to Itigi to have a car which goes direct to Singida,
Baada ya kwenda Itigi kuchukua gari ambayo ingeleta moja kwa moja Singida,
we find another car via Manyoni.
tukapata gari nyingine ambayo ilikuwa ikielekea Manyoni.
In Manyoni, we use a big bus.
Pale Manyoni tukatumia gari kubwa au basi kubwa.
When we were traveling, night, we were passing, it was Puma, Ikungi.
Tulipokuwa tukiendelea na safari yetu usiku, tukawa tunapita katika kijiji cha Ikungi.
There, we find a car,
Pale tukakutana na gari.
a bus, a coaster. It was a coaster because we didn't see it well, it was night.
Ilikuwa ni usiku, ilikuwa ni gari kama aina ya Hiace.
But the accident happened there
Lakini ajali ambayo ilitokea pale
before three, we can say 5 minutes.
ni kama dakika 5 zilikuwa zimepita tokea ajali imetokea.
And this bus,
Na basi letu sisi,
the bus which was occurred in accident,
basi ambayo ilikuwa imehusika katika ile ajali,
it was coming from Itigi
ilikuwa inatokea Itigi,
to Singida.
ilikuwa inatokea Itigi na kuja Singida.
And when we were traveling, we saw with our eyes, our bus was the first car to pass that place.
Na tulipokuwa tukiendelea na safari yetu, tumeona kwa macho yetu basi letu sisi ilikuwa ni la kwanza kupita katika eneo lile la ajali.
We see a lot of people died there.
Tumeona watu wengi walikuwa wamelala pale barabarani.
Our driver didn't stop the car because he said that if we will stop the car here, I have carried women, they will cry a lot, and they say that we will not complete our journey.
Dereva wetu wa gari akasimamisha gari. Akasema kwamba kama nikisimamisha gari mahali hapa, nimebeba wanawake katika gari, wanaweza wakalia sana na wanaweza kusema kwamba hatuwezi kuendelea na safari yetu.
Our bus was the first car to pass on this event.
Gari letu lilikuwa ni la kwanza kupita katika tukio lile.
A lot of people died on this one.
Watu wengi sana walikufa pale pale.
There, I didn't speak anything, but I asked a question myself.
Pale sikusema neno lolote, lakini nikajiuliza swali mimi mwenyewe, mimi ni nani?
Whom am I? I'm in the car, traveling.
Nipo katika gari ninasafiri, hawa watu wako katika gari wanasafiri kutokea Itigi katika maeneo yao.
These people are in the car, traveling from Itigi to their place. Even as we are coming from the same distance to their place.
Hata sisi tulikuwa tunatoka katika eneo moja kuja katika eneo hili pia, barabara moja, usiku mmoja, safari moja.
The same road, the same night, the same journey. Others lose life.
Watu wengine walipoteza maisha yao, lakini sisi tulifika maeneo haya.
We reach this place. It is a living testimony. I saw it with my naked eyes.
Huu ni ushuhuda unaoishi, nimeona kwa macho yangu.
I asked myself, whom am I?
Ninajiuliza mimi mwenyewe, mimi ni nani?
Do you think that you can change my faith?
Je, unafikiri unaweza kubadilisha imani yangu?
If I say that I will follow God,
Kama nasema kwamba nitamfuata Mungu,
I will follow God within my inside of my life.
nitamfuata Mungu kutoka ndani ya moyo wangu, kwa sababu yale ambayo nimeona kupitia macho yangu.
Because what I have seen with my life. That's why Joshua, he was saying that because of this event, I will never leave God.
Ndio maana Yoshua alikuwa anasema kwamba kwa sababu ya matukio haya sitaweza kumwacha Mungu.
Maybe you can left God, but I saw accident with my eyes.
Labda unaweza kumwacha Mungu, lakini mimi nimeona ajali kwa macho yangu.
I was in the bus, moving, traveling, the same road.
Nilikuwa nipo katika basi nikiendelea na safari, barabara moja.
Others leave this world.
Watu wengine waliacha maisha, lakini mimi nimesafiri safari ndefu
I'm still alive. I traveled a long journey, day and night, 3 days from here to Malawi.
usiku.